Bwana Yesu asifiwe. Juzi ile nimeaga na tukawa tumeenda Biharamulo. Wakati ninarudi niko kwenye pikipiki. Nitoka vizuri kabisa kule, ninakuja, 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 ninakuja. Nimepita Budelideli, nimeanza haka kabonde haka kakuja karibu kwa Machenge hapa. Sasa nikawa nina utulivu, pikipiki imekubali, imetulia. Ghafla nikaja kushangaa tu pikipiki, yani kaushingizi, ni kama vile kaushingizi kamenijia, alafu pikipiki imehama njia. Imehama njia. Wale ambao jana tulipita na kinashuhudia pamoja na watumishi nikawaonyesha, ilihama njia parefu. Na sio kwamba palikuwa ni pana kona au pana hapa pamenyoka tu, ila tu kalinijia kama kaupepo kaushingizi. Ile yani dakika chache sana, kwa sababu kiukweli pikipiki ilikuwa na spidi. Kwa sababu ilikuwa ni gia namba 5, kwa hiyo ilikuwa na spidi na pikipiki yangu ni nyepesi sana. Kwa hiyo ni yani ile kufumba na kufumbua wazo la kujua nimehama njia, nikajikuta nimejitupa mpaka kwenye kichaka kama kule. Haikuwa ajali ndogo. Tulienda na watumishi wa Mungu wakaona kulikuwa na korongo ya ile mifereji ya maji, yani kwenye ile makaravati yale, si ndio? Lile mfereji linalotoa maji kwenye karavati na kupeleka huko. Kwa pana upana wa lile korongo. Kwa hiyo pikipiki iliruka lile korongo na kujitupa ng'ambo ya pili na kunirusha nikadondoka kwenye kichaka, alafu kanifuata juu. Alikuwa jambo dogo kwangu. Inawezekana wewe ambao hujashuhudia unaona kawaida, lakini kwangu alijawa jambo dogo. Sasa nikiwa hapo chini ya pikipiki, ndipo akili inanijia nimedondoka. Sasa akili ikawa inanijia, pikipiki iko salama, mimi niko salama. Nikatoka pale nikajivuta, nikasimama, nikajaribu kujinyosha nyosha, nikaona niko salama, ingawa yale tu kwamba mwili umeshtuka, lakini nikajiona kabisa niko salama. Sema amina. Kuangalia pikipiki imevunjika, kioo imevunja, na pale mbele kuna zile mita zinazosoma mafuta sijui mwendo pale, zikawa zimevunjika kwa sehemu kidogo. Kile pikipiki iko pale naijua, ikawa imevunjika. Sasa nikainyanyua pikipiki niwashe nione iko, niko peke yangu. Yaani niko peke yangu kwenye kale kapoli. Niliponyanyua na nikajaribu kuwasha, nikaona inawaka, na naongeza moto iko sawa, nashika clutch inashikika. Nikajivuta pale, nikatoa kwenye kichaka kile, nikaweka barabarani, nikapiga gia, nikaona inakubali, nikaamua kuwasha na kuondoka. Sema amen. So wakati naondoka pale ndipo nikaanza kusikia kitu. Nikaanza kusikia kitu ambacho ndio msingi wa ujumbe wangu ambao ninao. Na Mungu kutokea hapo amekuwa akinifundisha sana kwa marefu na mapana. Na mimi nikasema asante Bwana Yesu, kwa sababu hiyo tutapigana. Hebu sema amen. Unajua tangu Bwana Yesu amesema na mimi kwa habari ya hatima ya uhai wangu, hatima ya uhai wangu, kwa maana ya vile alivyosema, ukisimama katika kweli yangu, ukiwa umeishika kweli tayari kutenda katika mapenzi yangu, akasema duniani hakuna kinachoweza kuondoa uhai wako. Akasema ajali ya aina yoyote, ya ndege, ya gari, ya nini, ya meli, ya baiskeli, ya chochote, haiwezi kuondoa uhai wangu kabla ya hatima ya siku zangu nilizowekewa na Mungu za utumishi hapa duniani. Yaani iwe ni ugonjwa hauwezi. Hebu sema amina. Na mimi nimeilinda hilo agano kwa kulikiri kila itwapo leo. Mara kwa mara nimekuwa nikilikiri zaidi. Ninalikiri kwa maana ya kulidumisha. Hebu sema amina. Nalidumisha liendelee kuwa hai hilo agano katika siku zangu zote nikiwa hapa duniani. Sema amina. Sasa niliwaambia nilipotoka Bukoba nimehubiri na nimelikiri hilo agano. Nilipofika Kalebezo pale nilikutana ajali mbaya sana, niliwashuhudia, si ndio?
Na katikati ya lami, lakini nilitoka jinsi nilivyo. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, hakuna chochote ambacho pengine nilipata kutokana na ile ajali, ingawa kioo kilivunjika, lakini pia Mungu aliilinda na pikipiki akupata madhara makubwa. Wakati huo huo tumetoka Bwanga, tulio Bwanga ni mashahidi ni tena namna ambavyo Mungu agano na mimi. Na wakati huo huo ninajua nimetoka mahali kwenda mahali. Sema amina. Kila ninapotoka mahali kwenda mahali, ninafahamu kwamba viko vikao, ziko ajenda, ninasomeka kwenye rada za ufalme wa giza, wananitarget kwa namna mbalimbali ili waweze kuangamiza uhai wangu na kuiondoa pumzi yangu, wakatishe wito na utumishi wangu. Nafahamu hivyo. Kwa lengo la kuwa ninakiri ni kuliimarisha lile agano liendelee kuwa hai mbele za Mungu. Angalia hai. Hebu sema amina. Sasa shetani amekuwa akipambana sana, akishindana sana na hilo jambo ili atende kinyume cha ukiri wangu, atende kinyume cha vile Mungu ambavyo amefunga agano na mimi, ili yamkini kwake ionekane kwamba likitokea lolote kinyume cha ninavyokiri, ili wewe useme kama ni Mungu amesema, imekuwaje amepata ajali, imekuwaje ameumia, imekuwaje amekufa kabla ya wakati wake. Kwa hiyo wale wote waliosikia Injili, waliosikia ushuhuda, waliosikia nikikiri mbele yao, lile neno linakuwa halina uhai tena kwao la kuwasaidia. Zaidi shetani atalitumia hilo neno kuangamiza imani yao, kuiua imani yao, kuharibu imani yao. Kwa hiyo hautasimama tena. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Lakini kama hili neno likiendelea kuishi kwangu, maana yake hata wewe litakufanya uimarike kiimani. Kadiri unavyoniona naendelea kuishi, naendelea kutembea, naendelea kuhudumu, maana yake utazidi kuimarishwa, kwa sababu ndani yake kutakuwa na tumaini, utajengwa katika hiyo imani. Paulo anasema niigeni mimi kama mimi ninavyomwiga Paulo. Lakini pia anasema jifunzeni kwa imani za waliotutangulia, miamba ya imani waliotutangulia, waliokiri ushindi wa Mungu hata kwenye nyakati za hatari. Kumetangazwa hatari mbele yao, walikiri ushindi wa Mungu. Kwa hiyo anasema tuige hao. Kwa hiyo maana yake kama nikidumisha ili agano langu na Mungu, wewe utaiga. Hebu sema amina. Utaiga hilo agano, na yamkini Mungu amesema na wewe jambo, mimi naweza kufanyika kielelezo kwako, ukaendelea kulifanya lile agano imara imara kila itwapo leo. Lakini shetani tangu wakati ule ambao Mungu amefanya ile agano, kwa hiyo mapambano yake yote usiku na mchana ni kufanya au kutenda kinyume cha hilo neno. Unisikilize, semeni amina. Nina kichwa cha somo kinasema hivi: ushuhuda wako ndio vita yako, au muujiza wako ndio vita yako. Narudia tena, ushuhuda wako ndio vita yako, au muujiza wako ndio vita yako, au lile jambo la utukufu ambalo Mungu amelifanya kwenye maisha yako ukalishuhudia, unalishuhudia, watu wametazama, watu wameona, watu wameona kabisa ni jambo la utukufu, ufahamu kwamba ndiyo vita yako. Biblia yangu inasema hivi, Mungu anasema ninajua mawazo ninayowawazia mimi Mungu ni mawazo ya amani, ni mawazo yaliyo mema, yenye tumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo usiku na mchana mawazo ya Mungu juu ya maisha yetu ni mema. Sasa kinyume chake, siku zote ikiwa mawazo ya Mungu ni mema juu ya maisha yetu, maana yake mawazo